Maisha ya kidunia watukufu Islam ni maisha ya ghurur, ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayapiga mfano katika Qur'an Karim, kiasi ya kwamba kama tutafahamu aya hizi basi hatutagombana sisi, hatutadhulumiana sisi, wala hatutakuwa wabaya baina yetu, bali kila mmoja atakuwa ni mwema juu ya mwenzake. Wewe utapigana na watu, wewe utahangaikana na watu, wewe utadhulumu watu, utavuna, utaona tayari mimi sasa nishakuwa tajiri, nina nyumba 10, nina mamilioni mangapi, nina bilioni ngapi katika tahamaki. Kifo kinakuja, wapi tena? Uko wapi tena? Umefaidi nini zaidi ya dhulma ambayo umewadhulumu wenzako? Umefanya nini? Hii ndio maisha dunia. Mwenyezi Mungu anapiga mfano katika sura Al-Kahf. Mwenyezi Mungu anasema wadrib lahum mathala al-hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard faasbaha hashiman tadhuru riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Al-malu wal banuna zinatu al-hayati ad-dunya wal baqiyatu as-salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Haya ni maneno mazito anatuambia Allah Subhanahu. Wapigie mfano hii dunia kama vile tumedhanisha mvua kutoka mbinguni, ikaja ikachanganyika maji na miti na mimea ikaota vizuri, na ikawa vizuri dunia, na ikawa mimea, mashamba limemea tayari wanakaribia kuvuna. Mwenyezi Mungu akaleta upepo wake akaiondoa, na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu. Halafu akasema almalu walbanuna zinatul hayatud dunya, mali na watoto ni mapambo tu ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na yaliyobakia katika kheri, hayo ndiyo mazuri, hayo ndiyo yanayotegemewa na Allah, hayo ndiyo yanayotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo yenye kutegemewa. As-salihat walbaqiyatu salihatu, mema yaliyobakia katika sala, katika adhkar. Wafasiri wengi waliokwenda kusema kwamba walbaqiyatu salihat ni adhkar zile tano: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Hiyo ndio dunia watukufu Islam. Mwenyezi Mungu aliyeiumba na kutuumbia sisi na kutuleta, atutahadharisha tuitambue dunia kwa namna hiyo, kwa njia hiyo, tufahamu hivyo.